Unaposema kwamba chama chetu kinaporomoka, kinaporomoka vipi? Yaani chama ambacho leo uchaguzi wa ndani ya chama hatujawahi kupata idadi kubwa ya wagombea kama kipindi hichi. Bawacha peke yake leo wanafanya uchaguzi kwa idadi ya wagombea wa Bawacha watamaliza labda kesho jioni, na wameanza leo. Haijawahi kutokea record number kiasi hichi. Sasa chama kinachokufa, wanachama watajitokezaje? Wanachama maelfu kwenda kuchukua fomu kwenye chama kinachokufa? Mbona hawajitokezi kwenda TLP au CUF? Uchaguzi wa CUF uliisha hapa, hata tukujua umeishaje. Leo CCM anaenda sisi kwenye kutafuta makamu mwenyekiti wa CCM taifa. Hata mimi sijui kama wanawagombea au hawana, nobody knows. Lakini Chadema ndio kinazungumzwa nchi nzima miezi miwili consistently kwa sababu ya nguvu ya hiki chama. Alafu anajitokeza tu mtu tu hapa anasema na Chadema iko strong kwa sababu ya leadership. Leadership. Ndio maana tuko hapa. Na nyie wote mnajua Freeman alichukua hiki chama ikiwa na wabunge watano. Miaka mitano baadaye 2010 na mimi naenda bungeni tukawa wabunge 22 nafikiri kama si 23 wa majimbo. Ukijumlisha viti maalum tukawa 40 na kitu. 2015 namba ikaongezeka ya wabunge wa Chadema wakafika 77 bungeni. Chadema imekuwa na consistent gradual increase. 2020 nyinyi mnajua uchaguzi nchi nzima huko uchaguzi ukawa uchafuzi, wakapora kila kitu. Hivi pale unamlaumu mwenyekiti wa chama taifa? Alizuia nini? Kwa mfano watu wa Ikungi kwa mfano wasichukue wafanye wanayoweza kufanya hapo kutetea kura pale. So ikapigwa marufuku bunge live, hakuna mikutano ya hadhara. Definitely lazima chama kiwe paralyzed kwa sababu serikali ilifanya makusudi, serikali ya Magufuli, ili chama kiwe paralyzed. Hapa unamlaumu mwenyekiti wa chama ambaye yeye anaongoza chama, vikao tu vya kamati kuu. Maamuzi tunayofanya kwenye hiki chama sio maamuzi ya Mbowe, ni maamuzi ya kamati kuu ya chama. Sasa kwa hizi hoja zingine kwamba kuna watu jasiri hapa, ujasiri wa mwanaume au mwanamke haupimwi kwa kuzungumza sana ovyo ovyo na kila wakati na kutukana watu wengine, kuchafua watu wengine. Na actually hata ukichafua watu wengine haikufanyi kuwa msafi. Yaani wewe kumsengenya mtu haikufanyi wewe kuwa msafi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na huwezi ukaendelea kwa kutaka watu wengine wawe maskini. Tarehe 5 Mei 2024 mimi Wenje nimejitahidi sana na Mungu anajua. Na Mungu anajua. Na marafiki zangu wote wanajua. Na wanachadema wengi wanajua. Nimejitahidi sana kufanya reconciliation. Nimejitahidi sana kuwa mpatanishi kati ya viongozi wenzangu. Mimi niliwahi kufanya kikao, nikamchukua Lissu na chairman nikawaweka. Mimi tu ndio nilikuwa nao. Tukazungumza sana. Reconciliation. Siku nyingine nikaita marafiki zangu wao wote tukaenda Morogoro. Akiwemo Mheshimiwa Mbowe, Lissu alikuwepo, katibu mkuu alikuwepo, Msigwa alikuwepo, baada alikuwa mwanachadema, Heche na Lema, tukazungumza. Hizi efforts zote nafanya ili chama kiwe imara, tuwe united. Nimefanya efforts nyingi mara nyingi. Ndio maana hata uliona kama viongozi wanaenda mpaka WhatsApp group si iliyoundwa ya viongozi kabisa wakuu. Wanachukua wanapeleka kwenye public, ni watu walioishiwa. Lakini yote tulikuwa tunafanya reconciliation. Tarehe 5 Mei 2024 Lema akatoa tweet. Tarehe 5 Mei mwaka 2024 tulifanya kikao Arusha. Na Lema aliandika kwenye hiyo tweet, na naweza nikaisoma hapa, kwamba tulikuwepo mimi, Wenje, Heche, Msigwa, Mbowe na Lissu Arusha. Tulikuwa watu watano. Na akasema kwamba Lissu ameahidi kwamba Mheshimiwa Mbowe alibeba damu yake kwenye ndege kwenda Nairobi, kwamba fomu yoyote atakayochukua Mbowe, Lissu alisema yeye hawezi kugusa. Lema alitweet na alikuwa anaamini kabisa, hata tuko kwenye hicho kikao, kwamba Freeman Mbowe anafaa sana Kuendelea kuwa kiongozi wetu. Leo ndio hao wanasema chama nafai. Na hata Mheshimiwa Lissu kwa nyakati tofauti pia alisema, nyakati tofauti, whether ndani fika hata airport, kwamba yeye hana nia kabisa. Anajua kazi ya makamu mwenyekiti wa chama ni kazi ngumu sana, na actually kujiandaa, na wala hajawahi kujiandaa kuwa mwenyekiti wa chama. Naye amesema. Sasa ukisikiliza maneno kama haya na watu wanavyobadilika badilika, nashawishika kuamini maneno ya Dr. Slaa kwenye hichi kitabu, hizo pages 5 zote alizozungumza kuhusu makamu wetu. Sasa narudia kusema, nilipokuwa huko, kila siku tukikutana ni maneno ya malalamiko na kumtukana mwenyekiti wa chama, sirini huko ni watu malalamiko, manunguniko yasiyo na msingi. Kila mkikaa mwenyekiti hafai nini. Mimi nilishindwa unafiki na nikashindwa uasi, kwamba siwezi nikaasi chama. Mimi nilitoka na nimesema kuna watu wanasema huku kwamba na hata makamu wetu anasema kwamba hofu kubwa, ameamua kugombea huku ili kulinda tu cheo, sio kwenda kufanyia kazi chama na kujenga chama chetu, kulinda cheo chake. Ndio amesema. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kuna swala kubwa hapa la maridhiano. Mimi namshukuru Mungu nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu toka mwaka 2010. So nimekuwepo humu, naelewa mambo mengi. Maridhiano actually yalianza hata kabla ya serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia. Sisi kama chama tuliwahi kumwandikia Magufuli barua ya kuomba mazungumzo, na barua alidraft makamu mwenyekiti wetu wa chama ambaye ndio mwanasheria wetu mbobevu ndani ya chama. Tulimwandikia Rais Magufuli barua ya kuomba tukae tuzungumze, kwa sababu tulikuwa tunapitia maumivu mengi sana. Kwa wote unanimously kwenye kamati kuu tulisema tumwandikie rais barua ili tukae tuzungumze. Rais Magufuli hakuwahi kujibu hiyo barua mpaka Magufuli anafariki. Freeman aliwahi kuambieni kwamba Magufuli aliwahi kumpigia simu akamuomba twende kwenye sherehe, ilikuwa ni sherehe ya uhuru, si sherehe ya Tanganyika pale Mwanza. Akamwambia mwenyekiti njoo, baada hapo nafikiri tutakaa tutazungumza mambo haya na pale. Mwenyekiti akatushirikisha, tukashauriana kwenye kamati kuu. Basi wote tukatoa baraka kwamba twendeni. Tukakodisha ndege hapa, nilikuwepo mimi, Boniface Jacob, Heche alikuwemo, Msigwa alikuwemo, Lema alikuwemo, tukaenda Arusha, tukaenda Mwanza kwenye ile sherehe ya. Kwa hizi efforts za kufanya reconciliation, yani maridhiano haya, mazungumzo yalianza toka huko. Na kama mnakumbuka, Lissu alipokutana na rais Belgium, hata yeye alipokuwa anazungumza na vyombo vya habari baadaye, hata yeye alisisitiza kwamba kuna haja ya kufanya mazungumzo, na akamwambia rais kwamba moja ya vitu pia anavyopaswa kufanya ni kumuondoa Freeman Mbowe gerezani na watu wakae wazungumze. Sasa haya maridhiano tulipoanza tulikuwa na mambo 11 tulikuwa tunahitaji kwenye maridhiano 11. Na kama nyinyi mnajua, ukisoma kitu kinaitwa negotiations, negotiations ni give and take. Hakuna negotiations zote duniani unapoweza kupata 100%, kwa sababu kila pande kuna wahafidhina, kuna conservatives. Kwa tulikuwa na masuala 11. Mojawapo tulikuwa tunahitaji katiba mpya itakayokuja na package ya Tume Huru ya Uchaguzi. Na haya masuala tuliandika kabisa structure, tunaendaje mpaka tufike hiyo process ya kupatikana kwa katiba mpya. Yote ilikuwa ni package, mambo mengi. Na moja ya vitu tulivyodai mwaka 2020 baada ya uchaguzi, wanachadema wengi maeneo mbalimbali Walifunguliwa kesi nyingi za mchongo, kesi za kisiasa. Tulikuwa na kesi zaidi ya 400 iliyohusisha watu wa Chadema zaidi ya 400. Kwa sababu ya maridhiano, kesi hizi zote zilifutwa, ikiwemo kesi moja ya wilaya Ukerewe. Magesa, mwenyekiti wangu wa wilaya Ukerewe, alifungwa kifungo cha maisha gerezani Butimba. Wakaachiwa wanachadema kama 400, akiwemo mwenyekiti wangu wa wilaya Ukerewe. Hivi leo ukienda kwa mke wake na watoto wake ukawaambia kwamba maridhiano yaliyofanya Magesa aliyekuwa gerezani Butimba zaidi ya mwaka amefungwa kifungo cha maisha akaachiwa. Ukienda kwenye familia yake umwambie kwamba kamati kuu ya Chadema ilidanganyika kwenda kwenye maridhiano iliyofanya watu wa Chadema kama 400 wakafutiwa kesi. Tulibakisha kesi ya George Sanga ya Njombe ambayo pia mawakili wetu wamepambana wameachiwa hivi karibuni. Tukabakisha kesi nyingine moja iko Kibaha. Kwa hiyo courtesy of maridhiano watu wa Chadema almost 400 waliachiwa. Haya maridhiano ndio yaliyofungua mikutano ya hadhara. Najua ni kinyume cha sheria, kwa sababu sheria ya vyama vya siasa, katiba yetu inataka vyama vya siasa vifanye kazi yao kwa uhuru, imekuwa spelled kwenye katiba. Lakini tunaongozwa na serikali ambayo haina aibu hata kukanyaga hiyo katiba. Maridhiano ndio yakarudisha moja ya masharti tuliokuwa nayo, lazima wafungue nchi, vyama vya siasa vifanye kazi. Haya maridhiano ndio yaliyofanya mimi niliyekimbia nchi, Godbless Lema na Tundu Lissu, tukarudi Tanzania. Bila hayo maridhiano wanayosema leo kwamba mwenyekiti alidanganyika, alikubali kudanganywa, Lissu asingekuwa hapa, kwa sababu wote tulirudi baada ya maridhiano, mazungumzo yakafanyika, viongozi wetu wakasema kesi tulizokuwa nazo sisi tuliokimbia zifutwe na watoe tamko turudi nchini bila masharti yoyote, na ulinzi wetu uwe guaranteed. Ndio Lissu akaja, ndio mimi nikarudi, ndio Lema akarudi. Sasa hata leo nimesikia makamu anasema kwamba wote tulipinga maridhiano, hata na mimi Wenje, wote tulipinga tukapiga kelele. Baadaye mimi nilivyoona sasa watu wanashughulikiwa, mimi nikakimbia. Hakuna mtu anayeshughulikiwa au aliyeshughulikiwa. Sasa sijui watu walikuwa wanashughulikiwa kwa mbinu ipi au kwa njia ipi, sijui. Na maridhiano haya yalikuwa ni makubaliano ya kamati kuu ya chama. Tulikaa tukakubaliana kwamba twendeni kwenye mazungumzo, kwa sababu iko hivi, ni kweli tunahitaji katiba mpya, na ndio maana kamati kuu ya chama juzi tumesema no reforms no election, kwa sababu hatuwezi kuruhusu hata sisi twende kwenye uchaguzi mkuu kwa mazingira kama haya. Tukasema no reforms no election. Tumekubaliana kwenye kamati kuu ya chama, manake tunahitaji, kila mtu tunakubaliana Chadema hapa tunahitaji katiba mpya. Sasa kuna njia nyingi ya kupatikana kwa katiba mpya, na ndio maana mimi nasema niko tayari na nasema kila siku kuwa makamu mwenyekiti kuwa makamu wa mwenyekiti ambaye atatuongoza kwenye hiki chama kulingana na majira. Kama majira yatahitaji twende barabarani tukaandamane, tutaenda kuandamana. Kama majira yatahitaji tukae tuzungumze ili katiba mpya ipatikane, tutazungumza. Kumbukeni, hawezi kupata katiba mpya kwa kushinda barabarani. Na ndio maana hata kipindi tunaandika ile katiba mpya iliyokuja bungeni ikaishia pale bungeni, katika ile team iliyokuwa ile commission iliyokuwa na draft katiba, kila chama cha siasa na hizi taasisi mbalimbali ilipeleka wawakilishi, na sisi Chadema tuliwakilishwa na mtu anaitwa Profesa Abdalla Safari aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama. Ile process haikuanza kwa kwenda kushinda barabarani, ilianza kwa mazungumzo mpaka watu wetu wa Chadema wakawa co-opted kwenye ile kamati iliyokuwa inaongozwa na Mzee Warioba, ile iliyo draft ile katiba. Tulikuwa na mwakilishi pale, ndio Profesa Abdalla Safari. Ndio maana nasema na narudia, mimi niko tayari kuwa makamu wa mwenyekiti Atakaye tuongoza kulingana na majira. Haya maisha yanakuwa dictated na majira. Usipoelewa majira unaweza ukapotea. Usipoelewa majira, hata ukipanda hutavuna. Maisha ni majira. Asante.